Ile hakuwaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila kwa hikma maalum. Kwa hiyo utasema kwamba kutokana na hikma ile, lam yatazawaj wa innama zuwija fatazawaj, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa bali alipewa agizo la kuoa kwa hikma anazozijua Allah subhanahu wa ta'ala, naye akaoa. Wanachuoni, ukisoma kitabu cha Muhammad Ali Swabuni Rawai'ul Bayani, amezitaja hikma kuu nne zilizo nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wanawake walio wengi. Hikma ya kwanza akasema ni hikmatu taalimia. Hikma ya pili akasema ni hikmatu tashri'iyya, wal hikmatu lijtimaiya, wal hikmatu siyasiya. Hizi hikma nne. Hekima ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wanawake wengi, anasema ni hekima ya kielimu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu za kielimu alilazimika kuoa wanawake wengi ili wanawake hawa wawe ndio walimu wa wanawake wa Kiislamu. Soma kwenye hiyo Rawai'ul Bayani, Muhammad Ali Sabuni amezungumzia haya kwamba hikmatu fi taaddudi zawaji, hekima za Mtume kuoa wanawake wengi. Kwa nini? Kwa sababu ametoa sababu mbili, kwa maana ya hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, alikuja mwanamke anaitwa Ummu Sulaim ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa qalat ya Rasulallah inna Allaha la yastahi min alhaq. Alikuja mwanamke akamwambia, ewe Mtume, hakika Mwenyezi Mungu haoni haya katika haki. Ameitanguliza aya hii mama huyu kama kinga, kwa sababu swali analouliza linafungamana na mambo ya haya. Kwa kuwa Mtume alikuwa ni mwenye haya sana kuliko binti Kigori, inawezekana Mtume asiwe muwazi, asilijibu kinagaubaga kwa sababu ya haya aliyokuwa nayo. Yule mama akamuuliza swali Mtume, hal ala imra'atin alghusli idha hiya ihtalamat, je, mwanamke naye anapaswa kuoga janaba atakapojiotelea? Tunasemaga kujiotelea, Kiswahili kinaeleweka eh? Kiswahili hicho kimefahamika? Kimefahamika. Kuna wakati fulani wewe unaweza ukapata ndoto na pengine kutokana na muda mrefu uliokaa bila kushiriki tendo la ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaka kupunguzia mzigo ulionao akakupa mapumziko kwa kupata ndoto fulani. Si inaeleweka vizuri? Ni kama tu hali fulani ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupunguzia mzigo uliokuwa nao. Anapita, inakuja sura pengine ya mwanamke unayemjua au usiyemjua, mpaka unafika kwenye kilele cha raha ile. Nafikiri inaeleweka vizuri. Sasa ndo mama huyu anauliza, inapojitokeza hali hiyo kwa mwanamke, naye anapaswa kuoga? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, idha ra'atil ma, idha ra'atil ma. Mtume akasema ndiyo, ikiwa mwanamke atakapoona maji. Alikuwepo pembeni mkewe akasema, leo wanawake tumefedheheka, hivi mwanamke naye huwa anatokwa maji? Hili ni swali ambalo wengi lipo kichwani. Sisi tunapofika mshindo, nadhani unajua. Je, kwa mwanamke na yeye hali hiyo hutokea? Swali hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akalijibu kwa swali, sio uswahili kama tulivyozoea sisi kusema kwamba mtu unapomuuliza anakwambia Watanzania watu wa ajabu sana. Ukimuuliza swali na yeye anauliza swali badala ya kukujibu. Swali limeulizwa, mwanamke naye anatoka maji? Sawa? Mtume hakujibu ndiyo, bali Mtume akiwa na maana kwamba jibu la swali lako limo ndani ya jibu la swali langu. Narudia, jibu la swali lako limo ndani ya jibu la swali langu. Yaani ukilijibu swali hili tayari utakuwa umepata jibu la swali lako. Mfano, Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Qaf, yauma naqulu li jahannama hal imtala'at, siku tutakapouliza moto umejaa, moto unasema naam, au na wenyewe unasema hal min mazid, je, kuna ziada? Si kama tunafahamiana uzuri. Sasa Mtume akamuuliza kwamba kama unadhani, maanake alisema idhan, utasema kwa maana hiyo, unadhani kama mwanamke angekuwa hatokwi maji, vipi mtoto angefanana na mama yake, au vipi mama angefanana na mwanaye?
Ni eneo ambalo Sheikh Yusuf Kidago ana mada maalum ambayo inazungumzia hivi, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Sawa Sheikh, kwamba mwanamke naye anatoka maji. Maji haya ndiyo yanayopelekea kwenye masuala ya nutfa. Mwanaume anasema ana XY na mwanamke ana XX, mchanganyiko huu, si ndivyo bwana? Kwa sababu sisi tunarithi kwenye chromosomes. Mimi nimerithi kwa baba yangu na kwa mama yangu. Sheikh juzi alituambia kwenye maulidi, na nadhani hapa anaweza akapita vizuri zaidi, kwamba mchango wa baba kwa mtoto ni vitu vigumu. Sheikh alituambia juzi kwamba ile mifupa, meno, sijui na vitu gani, huu ndio mchango wa maji ya baba yanapokuwa yametonwa kwenye fuko la uzazi. Na mchango wa mama, shekhe anatuambia ni vile vitu laini laini kwenye mwili wako, kwa maana ya nyama. Hasa shekhe alikazia hapa akasema vile vitu vya urembo urembo unavyoviona ukiwa hesabu, sura yako nzuri, macho yako mazuri, kope zimejipanga kwa mpangilio mzuri, sio bwana, nyama zimekaa kwa muonekano unaovutia. Anasema huu ndio mchango wa mwanamke kwa mtoto, kwa kuwa Qur'ani imesema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, si ndio bwana, min nutfatin amshajin min ma'in. Sheikh hapa anamsaidia na ndivyo alivyosema Ibn Kathir. Ibn Kathir anasema hiyo nutfatun amshaj, hizo mbegu zilizochanganyika ni maji ya mwanamume, ma'u rajul wa ma'u mraa, ni maji ya mwanamke. Kwa maana jibu la Mtume kumjibu mama yule kwamba aliposhangaa hivi mwanamke naye anatoka maji, Mtume anasema kama ingekuwa sikutoka maji, unadhani mtoto angefanana vipi na mama yake? Ina maana ni swala la kibiolojia zaidi. Wakina Sheikh Yusuf wao ndio wame specialize katika maana hiyo. Tuko pamoja au na maanake mimi hata mkisema msinisikilize ni sawa na kwenye sala, hata uwe na haraka namna gani huwezi kutoa salamu kabla ya imamu. Utarukuu kabla yake, utakwenda sijida kabla yake, lakini utatoa salamu kabla ya imamu. Eti mashehe. Naam. Kwa hiyo mimi hata nikisema sana, mimi nimesema hapa nalaza majani kwa maana ya kusubiri mashehe zetu watakapokuwa wametoka kule waje hapa, shughuli iendelee. Sasa kuliko kukaa kimya, pengine zingekuja na stori zingine, ndio nimesimamishwa mimi hapa ili tuwe tunazungumza pamoja. Sijui sawa sawa? Sawa sawa. Turudi kwenye somo letu kama mlikuwa pamoja na mimi. Somo letu, Mtume katika hekima za kuoa wanawake wengi ameoa kwa sababu za kielimu, kwamba kuna maswali yanayokuja kwa sura hii ninayoizungumza, ama mwanamke anashindwa moja kwa moja kumweleza Mtume tatizo lake, hasa maswala yanayohusu tahara, au Mtume kwa haya aliyokuwa nayo anashindwa kujibu ayanan wa sarihan, kinaga ubaga, kumwekea wazi. Ndio maana huyu mama anakuja kwa swala hili na anamwambia Mtume, inna Allaha la yastahi min alhaq. Huo ni mfano wa kwanza ameutaja Sheikh Muhammad Ali Swabuni. Mfano wa pili akasema kuna mwanamke alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza vipi atajitaharisha kutokana na hedhi. Fa'allamaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwelekeza namna atakapojitaharisha, halafu akampa maelezo ya mwisho kwa kumwambia utakapojitaharisha chukua kipande cha pamba na manukato, halafu ujisafishe kwa kipande cha pamba hiyo. Yule mwanamke ndo anamuuliza vipi nitajitaharisha ya Rasulullah? Hapo umenielewa eh? Mwanamke baada ya kumaliza katika ada yake si anakoga. Sasa Mtume anamwambia baada ya kujitaharisha huko, chukua na kipande cha pamba na manukato, halafu ujisafishe kwenye sehemu za siri. Huyu mwanamke anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, najisafishaje ya Rasulullah? Mtume akasema subhanallah. Maanake subhanallah ni kalimatu taajjub, mshangao, kama sisi huku Wasukuma wanasema hama, sivyo? Yaani kalimatu taajjub. Mtume subhanallah hana lugha, hana maelezo au mfano wa kumweleza mwanamke yule anajisafishaje. Mtume akakariri, kajisafishe kwa kipande hicho cha pamba. Mwanamke naye anarudia swali, najisafishaje ya Rasulullah? Bahati nzuri alikuwepo mkewe karibu, akamshika mkono, akampeleka pembeni, akamueleza eneo na namna ya kujisafisha kwa kipande hicho cha pamba.
Kwa hiyo anasema mfano wa maswali haya ambayo ama Mtume alishindwa kuyajibu wazi kwa sababu ya haya, ndiyo ilikuwa sababu ya kuoa wanawake wengi, ili hawa wakeze Mtume wawe ni waalimu kwa wanawake wenzao wa Kiislamu. Si kama tuko pamoja? La pili, hikmatu tashriia. Nazitaja hikma nne, sio maswali. Hapa siko tena kwenye maswali, maswali manne nishamaliza, nipo kwenye kujibu sasa kwa nini Mtume kaoa wanawake wengi. Ndio nipo nimesema maulama wamezitaja hikma nyingi sana, sivyo? Kwa nini Mtume kaoa wanawake wengi? Kwa ufupi, zimetajwa sababu nne, nimetaja.